Okay, karibu sana kwenye video yetu ya leo. Hii ni video namba 3. Video ya kwanza ilionyesha namna ya utengenezaji. Video ya pili ilionyesha namna ya shughuli mbalimbali ambazo zinatumika katika kutengeneza mafuta ya nywele. Hii video ya tatu ambayo inaonyesha jinsi ya kupaki na jinsi ya kuweka lebo. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga. Kama haufahamu, karibu sana kwenye kozi yetu ya online. Tunafundisha namna sahihi ya kutengeneza mafuta ya nywele. Mafuta haya unaweza ukauza jumla na rejareja. Karibu sana, mafuta ambayo yana matokeo mazuri sana. Kwa hiyo hivi hapo ni vifungashio vyetu ambavyo nimeshaviandaa kwa ajili ya kwenda kupaki mafuta haya. Video namba 1 na namba 2 inapatikana katika darasa la mafuta ya nywele WhatsApp. Darasa hilo utajifunza mafuta ya nywele ya mgando, ya maji, utajifunza leave-in condition, utajifunza steaming, utajifunza free sulfate shampoo, shampoo ambayo haina chumvi. Kwa hiyo utajifunza mambo mengi yanayohusu bidhaa za nywele. Karibu sana, karibu sana. Kwa hiyo hapa nakwenda kupaki kama hivyo unavyoona. Napaki vizuri kabisa shampoo yangu kama hivyo. Ni mafuta ya nywele bwana, sio shampoo. Mafuta ya nywele napaki vizuri kabisa. Ni moja ya mafuta ya nywele ambayo bomba sana, yako vizuri, yako vizuri mno kwa wale ambao wameyatumia wanayafahamu. Njoo nikufundishe namna ya kutengeneza mafuta haya, utajifunza na utatengeneza. Unaona hapa napaki kwenye vifungashio, hapa na vifungashio vidogo vya milizi 100 na pia vya milizi 300. Kwa hiyo na vifungashio vya aina mbili hapa. Vifungashio ambavyo ninavyo hapa vya aina mbili. Kwa hiyo wewe utaamua utumie vifungashio gani hapo. Baada ya hapa nakwenda kufunga kama hivyo. Ila pia nategemea na soko lako linasemaje. Kama soko lako linahitaji vidogo, unaweza kutumia vidogo na vikubwa. Nadhani unaona hapo tofauti yake, hata nikivisimamisha vinakuwa tofauti, vinatofautiana. Unaona hapo nafunga hivyo vifungashio vikubwa. Na hapa nina lebo zangu. Lebo hizi nimepata Luya Creation, walitengeneza hizi lebo kwa ajili ya kuweka kwenye mafuta haya ya nywele. Hizi lebo zilikuwa na makosa, baadaye hizi lebo nilizitoa, ila kwa kuwa nilikuwa naandaa somo kwa ajili ya darasani, kwa hiyo nikatengeneza hiyo hadi mwisho, afu baadaye hizi lebo nilizitoa. Zilikuwa na kosa dogo sana ambalo hata nyinyi nitawajuza kosa hilo lipo vipi au limetokeaje. Kwa hiyo nitawajuza hapo mbele kosa la hilo lebo ni kosa gani. Umeona? Hapa naenda kubandika, kumbuka natoa inagandua hivyo, afu pale nyuma kunakuwa na gundi. Moja ya kosa ambalo limefanyika kwenye hii lebo, hii lebo imeandikwa Sunrise ya Z. Mimi jina langu la biashara natumia Sunrise ya S. Umeona hapo? Hilo ni kosa hilo kibiashara. Kwa hiyo hizi niliweka hizo chache, baadaye nikazitoa, nikaenda kurekebisha hapo. Niliziendea kuziprint endapo niligundua kuna kosa, ila nilitakiwa kusafiri na nilitakiwa kushoot hiyo video. Kwa hiyo niliona kesho nasafiri, kwa hiyo nafanyaje muda huu? Kwa hiyo bora ni shoot tu, alafu baadaye nitarekebisha, ila nilirekebisha. Kwa hiyo ninabandika lebo zangu kama hivyo unavyoona hapo. Safi kabisa. Ukishaweka lebo hapa fantastic, inapendeza balaa mzuri kabisa kama hiyo. Kwa hiyo sisi Sunrise tuna madarasa mengi ya WhatsApp. Wewe unanitafuta WhatsApp utaniambia unahitaji kujifunza darasa gani. Na darasa la ubuyu wa Zanzibar, na darasa la ubuyu wa vipande, na darasa mchanganyiko lina masomo mbalimbali, na darasa la usindikaji ambao kuna pilipili, tomato paste, tomato sauce, chali za aina mbalimbali, pilipili za matone, viungo vya chakula na vitu kadha wa kadha vinavyohusu usindikaji. Pia nina darasa la sabuni za tiba za aina mbalimbali na darasa la sabuni za mche. Karibu sana kujifunza kwetu. Madarasa yetu yote yanafanyika kwa WhatsApp. Siku hizi hatuna soft copy. Siku hizi hatuna soft copy. Na audio usije ukanitafuta ukaniambia mwalimu nahitaji kitabu. Siku hizi hatuna kitabu cha soft copy. Kwa hiyo karibu sana kujiunga kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo hivyo kama hivyo unavyoona natoa hiyo karatasi afu nakwenda kubandika kama hivyo.
Kwa hiyo hapo naendelea bandika vizuri kabisa lebo zako kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo kuna upande kutoa hiyo karatasi utakuta inagoma, unajaribu upande wa pili ili uweze kutoa vizuri kabisa na iweze kuonekana safi kabisa. Umeona hapo? Mafuta yetu yampendeza kabisa, yako safi kabisa. Kwa hiyo ni kama hivyo. Mafuta hayo unaweza ukanunua jumla, ukauziwa kwa lita moja. Kama unahitaji kwa jumla kwa lita moja, mimi utanitafuta, nitakupa mwongozo mambo gani ya kufanya, gharama zake shingapi, wewe unaenda kuuza shingapi, upate shingapi, vifungashio. Maana kama utanunua lita moja, maana yake vifungashio itakuwa juu yako na lebo itakuwa juu yako. Umeona, mimi nitacho kuconnect na mtu tu anaye design lebo ili akudesignie lebo, nitakuconnect wapi wanauza vifungashio, utaenda kununua vifungashio na wewe uanze kupaki. Kwa hiyo sio lazima utengeneze wewe. Unaweza ukatengenezewa, ukauziwa, ukaenda kupaki na kuuza vile vile. Kwa sababu mimi hata nikikuuzia haya mafuta ni 25,000 30,000, wewe unaenda kupaki unapata chupa 10. Chupa 10, kila chupa huwa tunauza shilingi 6,000 au hadi 7,000 sometime, ila sometime unaweza ukashusha hadi 5,000. Ila wastani tunaweka 6,000 ndio ambayo tunauza. 6,000 mara 10 ni 60,000. Umenunua 30,000 hayo mafuta. Toa gharama labda za chupa 10 shilingi 700. Nasema hizo bei za leo ambayo unaangalia video, ukiangalia posted video ni lini. Umeona? Kwa hiyo utagundua, ila baadaye zinabadilika. Maana mwingine anaweza kaangalia video hii 2030 akasema vile vile. Kwa hiyo nakuelezea namna gani mtu ambavyo anaweza kutengeneza profit. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza lebo mwenyewe, ukanunua mafuta ukapaki mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo inatakiwa iwe na hivyo ndio ambavyo ilivyo. Karibu sana kujifunza kwetu. Hayo ndio namna ya kutengeneza mafuta ya nywele, video namba 3. Kama unahitaji video namba 1 na namba 2, njoo WhatsApp, tutakupa mwongozo wa kujiunga darasa la bidhaa za nywele. Bye bye, naitwa Mwalimu Salanga.